Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mzito kweli kweli wa kifo cha mbwa wake Manunu, na anasema wewe kama si mmiliki wa wanyama ama mpenzi wa wanyama, basi posti yake haitakuhusu. Anasema kwamba Manunu kwake hakuwa mbwa tu, alikuwa familia, alikuwa sehemu ya maisha yake. Kwenye ujumbe huu mzito Wema Sepetu ameandika, wewe kama si mmiliki wa mnyama au mpenzi wa wanyama, basi posti hii si yako. Kwa sasa sihitaji negativity kabisa, maana baadhi yenu mnachukulia kama utani kitu ambacho si cha kuchekesha hata kidogo. Manunu hakuwa tu mbwa kwangu, alikuwa familia, alikuwa sehemu ya maisha yangu. Moyo wangu unauma sana, nilimzoea kupita kiasi na hawezi kuchukua nafasi yake mtu au kitu kingine chochote. Alikuwa kiumbe mzuri, mwenye upendo kwa kila mtu, msikivu. Alikuwa mlinzi wangu, nilikuwa na malaika wangu mlinzi, bodyguard wangu binafsi. Nitakumisi sana baby girl wangu. Upweke ninaohisi ndani yangu si rahisi kuelezea, lakini kila kitu hutokea kwa sababu, na tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa waliowahi kumwona Manunu wanafahamu alikuwa kiumbe wa aina gani. Kumpata kama yeye si rahisi. Nimekubaliana na hali na nitazoea kadri muda unavyokwenda. Asanteni wote mlionipa pole za dhati na hata wale mlionikebehi na kunibeza. Tunaishi maisha tofauti, si lazima wote tufanane kwa tabia, maisha au imani. Pumzika kwa amani baby girl wangu mpendwa, nitakukumbuka sana. Kumbukumbu zetu ndizo nitakazobeba moyoni, na najua ulikuwa na furaha wakati wote wa uhai wako. Na najua ulikuwa na furaha wakati wote wa uhai wako. Gone too soon. Huyu ni Wema Sepetu ameandika hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anasema pia anawashukuru wale ambao wanakebehi na mambo mengine tofauti tofauti, kwa sababu tangu imejulikana Manunu amekufa kumekuwa na utani tofauti tofauti. Tuliona Whozu namna ambavyo aliposti, baadhi ya wasanii walifika kwao kwa ajili ya kuwapa pole, namna ambavyo mambo yanakomentiwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Wema Sepetu ameona na kusema kwamba anawashukuru pia hao wote, lakini pia wale waliompa pole za dhati amewashukuru pia. Wewe maoni yako ni yapi? Yaweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZD, hii ni Simulizi na Sauti.